Hello members, hello members. Welcome to our class ya kusoma mambo ya entrepreneurship ili tujifunze jinsi ambavyo Bwana amepanga juu ya maisha yetu katika mambo yanayohusiana na kujikakamua kama mwanabiashara. Kwa leo tutaangalia mambo yanayohusiana na Royal Entrepreneurship. Royal Entrepreneurship ni mambo ambayo yanazungumziana na jinsi Biblia inasema nini kuhusu mambo yanayohusiana na uwakili. Fungu letu la kukariri leo linatoka katika kitabu cha Mwanzo, ni sura ya kwanza aya ni ya 28. Biblia inasema nini? Be fruitful and increase in numbers, fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that move on the ground. Hiyo ni maneno ya Mungu imeweka wazi. Inasema God created Adam and Eve on his own image. In the image of God he created him, female and male he created them. He blessed them and said to them. Hiyo maneno ambayo nimeanza kukutangulia ni maelezo ya jinsi ambavyo Mungu aliumba mwanadamu na akamuumba kwa sura ya mfano yake, alafu akampatia nafasi ya kutawala kila kitu ambacho kiko hii dunia. Just imagine, Mungu amekupatia nafasi ya kutawala. Why should you be poor when you have given all the earth to be dominion of you? Keti na mimi ujiulize, kama Mungu ndiye alikupatia dunia yote kulingana na ushahidi ambao tunaupata katika Mwanzo sura ya kwanza aya 28, mbona tuwe maskini? Ni nini hatuna? Ni nini Mungu ametunyima? Ametupatia busara, ametupatia mali, ametupatia akili na kila kitu. Leo nataka tuingie katika Biblia tujifunza pamoja na maisha mengine katika maisha yetu, ili tujue Mungu anasema nini katika maisha yetu ya uwakili. So nitajaribu kuenda na njia ya Kiingereza kidogo nikichanganya na Kiswahili kwa sababu najua nazungumza na wasomi, nazungumza na watu ambao wanajijua, nazungumza na watu ambao wanaweza kujielewa. Kwa hivyo naomba mkuwe makinifu ili muweze kusaidika. Kwa hivyo tunaambiwa there is a relationship between creator, creation and humanity. Yaani kuna uhusiano kati ya Mungu aliye muumbaji alichokiumba na wanadamu. God took 6 days to create Adam and Eve, akaumba visible universe. Visible universe ni vitu ambavyo vinaonekana. It took a very short time on the sixth day akaumba mwanadamu ambaye ni Adamu. In the creator plan there is no poverty. Yaani kwa mpango wa Mungu wa kuumba hakukuwahi pangika, hakuwa amechora, hakuwa amepanga mwanadamu yeyote akuwe maskini. Kwa hivyo God created world that is certified Adam. God is the king who reigned heaven and earth. Even God has entrusted resources of every earth to human care for and protect. Note that the mandate of stewardship was not given because there was sin, but it was given before sin and entered the world. Why did God certify man with the stewardship of the world? One, because he created man, and secondly, because man resembled him. Genesis chapter 1 26. Yaani tunataka kuambiwa ya kwamba kwa nini Mungu alipatia mwanadamu kila kitu ili atunze? Ni kwa nini Mungu aliamua huyu mwanadamu achukue kila kitu katika hii dunia kiwe anakitunza, anakiweka? Sababu ya pekee ambayo inapatikana katika Biblia ni kwa sababu Mungu ndiye muumbaji wa mwanadamu. Cha pili, Mungu ndiye aliweza kuumba huyu mwanadamu kwa sura yake. Kwa hivyo Mungu hawezi taka mtu aliyeumbwa na sura yake ateseke katika hii dunia. Ndugu zangu na dada zangu, wakati unateseka hapo, Mungu anaangalia, anashangaa. In the context, Solomon says that a good man leaves an inheritance for his children. Yaani anasema katika kitabu cha Methali 13 sura ya 12 22, samahani, 13:22, anasema mtu aliye na akili, mtu ambaye ako na akili iko sawa, anaachanga mali kwa wazao watoto wake, yaani to grandchildren. Kama wewe uko hapo, Utaachia watoto wako maskini, ujue Mungu hakuwa amepanga. You will be counted among fools. Kama wewe uko hapo na watoto wako wataachwa wakiwa wanalia ati yo daddy hakutuachia anything, ati yo babu yetu aliishi, watoto wana struggle na fee, watoto wanang'ang'ana na mambo mengine, na wewe you are as grandfather, you are there, you are not wise. Biblia imeweka vizuri kulingana na kitabu cha Methali 12, 13, 22 ya kwamba mtu aliye na akili anaachia watoto wake hata rasilimali. Kwa hivyo, if a Christian are not producers of wealth, are that are not fulfilling his statement. Yaani kama sisi tunakaa hapa na sisi hakuna mali tunatengeneza, sisi ni kuombaomba, sisi ni watu kuteseka, we are going against God plan. Mungu hakuipanga mwanadamu akuwe maskini. We as faithful steward, we must understand how to produce wealth. God also contributed to worshiping God in the creation of Genesis chapter 4 1 to 10. Abel is blessed because of the sacrifice he offered, but Cain is cursed because he failed to use his proper wealth properly. Yaani unakuta hata Adamu alipoumba watoto wake aliwafundisha kufanya kazi, akafunza mtoto wake wa kwanza ambaye ni Kaini kazi ya ukulima wa ardhi, akapatia mtoto wake mwingine ambaye alikuwa ni Abeli kazi ya kufanya ya utunzaji wa kondoo. Lakini baada ya Kaini kutotumia mali yake vizuri, mwisho wa siku aliambulia laana. Kwa hivyo watu wa Mungu, naomba msikize na msikize vizuri. Usipotunza mali Bwana aliyokupatia, hiyo ni laana, hiyo itakuwa ni vikwazo. Kwa hivyo, referring to our main section, when God blessed Adam and Eve and tell them to be faithfully, fruitfully and increase in number, fulfill the earth and subdue it and rule over. Yaani Mungu alimaanisha nini wakati alipoambia Adamu jaza dunia na uweze kufanya uweze kuitawala? Today lesson will focus on how to increase not only the human race but also wealth production, subduing and ruling. Kwanza niwaambie siri ambao ni wameoa saa hivi yenye tunaongea. Kama wewe uko hapo, kazi yako ni ile ya kuongeza watu tu, lakini hauongezi hata vitu, you are against God plan. Mungu alikuwa ametaka utawale dunia na ukizaa. Ukiongeza watu, kuongeza uzao, nawe ongeza vitu. Kwa maana mpango wa Mungu, kama Adamu aliwekewa dunia ikiwa imejaa vitu vile na alikuwa peke yake na mke wake. Just imagine, wewe uko na watoto watano, hakuna kazi unajifanyia. Mungu leo anakuita wito akikwambia, as you multiply, multiply even in sector of production. Alafu kitu kingine ambacho unapaswa kuzingatia, nataka ujue ya kwamba as you subdue, na venye unafanya, you will take special opportunity to examine how to engage in entrepreneurship ventures, because God is the ruler and we are ruler with him. We are not just rulers. This is idea of fueled by the statement that those who are working diligently and diligently will stand before the king, not ordinary people. Behind our increase in success is God, not the world. The world path to success is both to harm you. God not only increase us, also multiplies us. Tunaambia ya kwamba aliye nyuma ya mafanikio yetu, ukifanikiwa usije ukajiringa ukasema wewe ni venye unajua biashara. Kumbuka aliyekufanya ukafanikiwa sio mwingine ambaye ni Mungu peke yake. Kwa hivyo leo Mungu wa mbinguni nataka mjue ya kwamba anasema nini. God promised to multiply Abraham as he will multiply who are descendants of Abraham. God covenant with us is to multiply us greatly in Genesis chapter 17 verse 2. So we are may declare his goodness who called us our practical stewardship. Yaani Mungu akiahidi huyu baba yetu wa imani Ibrahimu katika sura Mwanzo 17 aya ya 2 na kitabu cha Petro wa kwanza 2:9 ya kwamba Mungu anatuahidi kutubariki, kutupatia kila kitu, na kwa sababu yeye ndiye ametufanya sisi tuwe mawakili. Hadi siku ingine ambapo tutapatana tuzungumze mengi kuhusu wakili katika kipindi kingine. Usikose ndugu yangu, kwa sababu tunaenda kujifunza what is the meaning of entrepreneurship Na naamini Mungu atatubariki.